Wizara hii ina changamoto ya taarifa na takwimu. Tuna changamoto sana. Bila data na takwimu, ndugu zangu, hatuwezi kufanya maamuzi sahihi katika serikali. Hatuwezi kumshauri Mheshimiwa Rais sahihi. Kwa mfano, baada ya kutoa ripoti ya viwanda, tumegundua sasa kwamba definition yetu kuhusu kiwanda kidogo, kiwanda cha kati, kiwanda kikubwa ina matatizo. Kwa hiyo tuna viwanda vingi 80,969, lakini actually ukiingia ndani vingi ni vile ambavyo mnaita viwanda vidogo sana, 62,400 nadhani, na vile vya kati 17,260, then vilivyobaki viwanda vikubwa kabisa 618, viwanda vya kati 684. Kwa hiyo unaona kabisa hapa, maana yake ukichukua ile figa ya jumla unaweza kuanza kuringa barabarani kwamba hamna chochote, vingi ni vidogo, kwa sababu viwanda vidogo ni vidogo kweli, vinaajiri mtu mmoja mpaka wanne. Na tumefanya hesabu tumegundua kwamba viwanda vidogo hivi na vya kati, viwanda vidogo na vidogo sana vinaajiri sana sana maximum watu watatu, wakati vile vikubwa on average vinaajiri watu mpaka 99. Kwa hiyo maana yake tuna kazi kubwa ya kuvifanya hivi vigraduate, angalau visogee hata kwenye medium. So we are thinking hata ku revisit ile definition ya small large industry, but that has only been possible kwa sababu gani? Tumepata data. Sasa hii swala la data, bahati mbaya sana kwa kweli, kwa uzoefu wangu miezi 6 kukaa wizara, wataalamu wetu they don't pay attention to data and statistics. They pay attention kwenye maelekezo. Yani they are very busy. Yani ni hatari kabisa. Usipotoa maelekezo unaweza wakakaa. They pay attention kwenye maelekezo. Waziri kaelekeza nini? Katibu mkuu kaelekeza nini? Hapana, hatuwezi kwenda hivyo. You have your program. Data itakueleza are you making progress au unarudi nyuma. Kwa hili ni jambo la msingi, kwa sababu bila hiyo data kwa nazo mtakuja kutudanganya. Naomba wenye viti wa bodi katika vikao vyenu, kila taasisi, kila idara ifikirie kwa umakini aina gani ya data tunahitaji. Kama ni mkurugenzi wa biashara mtengamano na wale wenzako wa DTD, maana kazi yenu kubwa ni kutupa sisi data on monthly basis. How are we doing kwenye exports? Ndivyo tunavyomeasure sisi. Tuna export kiasi gani, tume import kiasi gani. Kwa data hizo tunaweza tukawashauri wenzetu Wizara ya Fedha tunapoenda kwenye budget. Sema bwana, inaonekana kwa sasa hivi tuna upungufu wa bidhaa fulani. Kwa hivyo kwenye import duty to relax kitu hiki ili tupate bidhaa. Lakini bila data zenu hatuwezi. Maanake wenzetu Wizara ya Fedha hatuwezi kuwashauri, tutakuwa tuwashauri sisi kwamba ni wapi mnadhani hapa kwa kweli sasa hivi tuna uzalishaji wa kutosha ndani ya nchi. Kwa hivyo kwa maana ya kodi, hebu ongezeni import duty tupate kodi sisi, kwa sababu hizi bidhaa zipo ndani ya nchi. Kwa hiyo ukipiga import duty hata kama 35, no problem. Lakini bila ushauri huo unaweza kukuta Wizara ya Fedha wana impose import duty kwenye bidhaa ambayo Tanzania hatunayo. Consequently unasababisha uhaba wa bei kupanda. I will give you an example. Wote mnajua kwamba tuna uhaba wa bidhaa ya mafuta ya kula. Viwanda vyetu vya ndani haviwezi kuzalisha mafuta ya kutosha. Kwanza vya alizeti ndio tuna alizeti nyingi, lakini havizalishi mafuta ya kutosha. Mawese hatunayo. Lakini Waswahili hawa wa Tanzania wanaopika chips wanatumia mafuta gani? Wanatumia mafuta gani? Si mawese. Wanatumia alizeti kutengeneza chips. Mafuta ya alizeti kawaida ni premium, right? Bei yake ipo juu. Kwa hiyo wananchi wetu wengi mtaani wanatumia mawese au mafuta mengine. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hawa kina mama ntilie, wafanyabiashara wadogo wadogo, inabidi wawe supported. Hao sasa hivi Tanzania haizalishi mafuta ya mawese ya kutosha. Kweli sio kweli? Ndio sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa msukumo wake ndio tunaanza kulima lima mawese, sio wapi Kigoma huko. It will take some time, 2, 3, 4 years. Inamaanisha kwamba tukiwa na data za kutosha tunapaswa kuwashauri wenzetu wa Wizara ya Fedha kwamba kwenye swala la kuingiza crude palm oil kutoka nje Tunapaswa kuwashauri lazima kodi ifanye nini? Ipungue ili bidhaa hii iwepo ndani ya nchi. Mafuta ya mawese yakiwa ghali, unaathiri biashara ndogo ndogo za mama ntilie na wengine. Haya mambo you can only do that if you have data. Sisi wanasiasa tunatumia maneno, lakini nyewe wataalam, you have to speak with numbers. Kung'aa kwa waziri ni wataalam. Ukiona waziri hang'ai, amechakaa, anaongea vitu vya ovyo, inamaanisha ana wataalamu wa ovyo. Waziri akionekana smart, inamaanisha ana wataalamu smart. Sasa smartness yako sio swala degree ulizonazo tu. It is also about the confidence that you have. You advise. Mimi nashukuru kwenye eneo hilo kwa kweli sina ugomvi. Wataalamu nilionao, they advise me very professionally, respectfully. Hawaogopi kunipa ushauri ambao ni kinyume na matamanio yangu.